Asubuhi njema popote pale ulipo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, jioni ya leo, wakati wote ule ambapo unatazama hii video, acha Mungu na akubariki. Jina langu ni Benson Mwanza, na hii leo kuna swali ambalo ningependa kukuuliza. Ni ibada ipi ya juu zaidi ama sifa zipi za juu zaidi ama sifa ipi ya juu zaidi na ambayo unaweza ukampa Mungu? Which is the highest praise you can give to God? Na leo hii nataka nibadilishe mawazo yako, nibadilishe jinsi maisha yako yamekuwa. Unapoangalia katika neno la Mungu linatuambia wakati unakuja, na huo wakati ni sasa hivi. Wakati wa muabudu watamwabudu kwa kweli na roho. Na pale utapata kwamba kuna maswali yanayokuja. Na hii leo nataka tu tuangalie jambo moja. Kwa maana sifa ni katika ile hali ya kukubali ni Mungu ametenda na kuweza kumsifia. Na sisi ujaribu juu chini tumsifie huyu Mungu katika sifa, kupitia nyimbo, kupitia matoleo yetu. Lakini kuna jambo leo hii nataka niweze kuliweka katika akili zako, na natumai Mungu atanisaidia nawe utabarikiwa. Na lile swali limekuuliza, the highest praise you can give to God ni kutii neno lake, ni kutii neno lake. Na hii leo nataka tu tuangalie kutii ili neno lake Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini ndio sifa ya juu zaidi? Kwa sababu msikilizaji, Mungu mwenyewe ni neno. Maana neno linatuambia pale mwanzo kulikuwa na neno, na hili neno lilikuwa ni Mungu, na hili neno lilikuja likaketi katikati yetu. Na mwanzo Mungu alitumia neno katika uumbaji wake. Neno lake litasimama. Neno lake analiheshimu, analifuatilia kuhakikisha kwamba anatekeleza. Neno lake Mwenyezi Mungu huwa alikuji bure. Anasema ni kama mvua ishukavyo toka mbinguni, inapotua lazima itekeleze makusudi yake. Na hivyo asubuhi ya leo nataka nikwambie sifa kuu ambayo unaweza mpa Mungu ni kulitii neno lake, kutii sauti yake na neno lake. Mfano mzuri tuangalie katika Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Inasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa sababu gani? Sauli alikuwa mfalme, na Sauli kama ilivyo kwa sasa hivi alikuwa anafikiria kama sisi. Aliona ya kwamba ukimpea Mungu kile kizuri ndio utakuwa unampa sifa nzuri, ndio itakuwa bora zaidi. Lakini Mungu alikuwa amemwagiza kwamba aende auwe Waamaleki wote, amalize wote, asibakishe chochote. Na Sauli akaenda akaona kondoo wanono, na kisha pia hakumuua mfalme, akarudi na yeye. Na hapa ndipo mtumishi wa Mungu Samueli anazungumza na yeye, anamuuliza, sikutii ni bora kuliko dhabihu? Nyakati nyingi tunaenda hata tunafanya vocals zinakuwa nzuri ili tumpe Mungu sifa nzuri. Wakati mwingi tunaenda hata tunatoa kilicho kizuri katika shamba letu tumpe Mungu, na ili tumsifu kwa mali zetu, tumtumikie kwa mali zetu. Lakini sifa kuna ambayo unaweza mpa Mungu ni kumtii, kutii neno lake jinsi linavyosema. Kwa maana ili neno lilikuja kwa Sauli, Sauli hakutii, na Mungu angeweza kukubali dhabihu zake, sadaka zake. Kwa hivyo katika yote unayoyafanya kwa jina lake Mwenyezi Mungu, kwanza lazima utii neno lake, lazima utende neno lake. Daudi akaelewa lile, na ndiposa anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua angefanya lolote pasipo na Mungu, na akifanya kulingana na neno la Mungu, Mungu atajitukuza. Na Mungu anataka ajitukuze kupitia maisha yetu, hata watu wamsifu kupitia maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumetenda neno lake na tumelisikia neno lake. Angalia Mithali 21 mstari wa 3 inasema hivi: kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Nataka uweze kupanuka leo. Sifa kwa Mungu si kwa nyimbo tu pekee, si kwa sadaka tu pekee, lakini sifa ya kwanza na kuu zaidi ni kulitii neno lake. Maana hapa anasema kutenda haki. Kutenda haki ni kuhakikisha unatenda jinsi neno la Mungu linavyosema.
Na pia kuhakikisha unatenda mema kwa watu, unahakikisha unafanya linalostahili. Na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Katika hizo sadaka tunampa za sifa, za maabudu, za pesa zetu. Kumbuka ya kwamba kuna lile na ambalo huanza na ni kulitii neno lake. Usipolitii neno lake, hata umpe nini itakuwa kando na neno lake, kwa sababu Mungu hutenda kulingana na neno lake. Yeye anafuatilia hilo neno na ili kulitenda. Angalia Yeremia mstari wa sura ya 7 mstari wa 23, anasema, lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikieni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru mpate kufanikiwa. Ni kwa nini sifa ndio unaweza, kwa nini kutii ndio unaweza mpa Mungu sifa ya juu zaidi? Kwa sababu Mungu hapa anasema vizuri, angalia lile ninalowaamuru, sikieni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Angalia hapa, kama ulitii neno la Mungu, unapoenda kumpa hizo sifa na mdomo wako, unaenda kumpa hizo sadaka zako na ambazo umefanyia kazi, basi itakuwa ya bure. Kwa maana kwanza haujatii lile neno lake. Kwanza tii neno lake, maana neno lake ameliheshimisha, neno lake ameliinua zaidi, maana yeye ndiye lile neno na anataka tulitii. Na anasema tukilitii lile neno tutakuwa watu wake na yeye atakuwa Mungu wetu. Na yeye anasema hivi, na tukienda katika njia ambazo ametuamuru tutapata kufanikiwa. Hatufanikiwi kwa sababu tunafanya yaliyo mema, tunafanikiwa kwa sababu tumelitii neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo siku ya leo anza na kulitii neno la Mungu, kisha mpe hivyo vingine vyote unataka kumpa, kwa sababu ukweli, wakati wa kuabudu Mungu kwa roho na kweli umefika, na huu ukweli ni neno lake, na ule ukweli ukishaujua utakuweka huru, utaelewa vizuri. Hata nikifungua kinywa namna gani nimpe sifa pasipo na kutii neno lake, ninafanya kazi bure. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, acha Mungu na atusaidie. Tuanze pale. Kama umekuwa ulitii neno la Mungu, rudi tena, anza kulitii, lisome. Joshua akaambiwa, hichi kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, na hapo ndipo utakapofanikiwa, na hapo ndipo utakapostawi. Naye Mungu anatuambia tukifuata njia alizotuamuru tutafanikiwa. Hata katika maabudu, tunataka watu wapone katika hizo sifa. Waimbaji, tusome neno la Mungu na tulitii. Kando na hiyo, itakuwa tunafanya hekaya za Abnuwasi. Acha Mungu na atusaidie. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetuwezesha kujua kwamba sifa ya juu zaidi na ambayo tunaweza kupa Mungu wetu ni kulitii neno lako, maana neno lako ndio kuna mwelekeo wetu, nawe utajitukuza kupitia maisha yetu tunapolitii neno lako. Pokea utukufu na heshima. Mwezeshe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu Baba, na hata leo hii awe na kiu cha kulisoma neno na kulitii jinsi linavyomwelekea hata kabla ya kufanya mengine yote. Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa wewe na ambao umesubscribe kwa hii YouTube channel ya kwangu. Kama unatazama kupitia Facebook, tafadhali enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe, finya ile bell iko pale kando. Unapoweka haya mahubiri utakuwa unayapata katika jukwaa lolote lile unalotazama haya mahubiri. Enda pale YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe. Asante sana kwa wale 483 na ambao umesubscribe kwa hii YouTube channel. Mungu awabariki. Kwaheri kwa leo.